Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Mwijaku. Komenti za waja zimekuwa ni nyingi mno hapa kwa Mwijaku baada ya Mwijaku bwana kuwa amezungumza kwa mara ya kwanza na kuhusiana na vijana ambao wamebeba mabango kuelekea kwa Diamond Platnumz na kuanza kudai kwamba bwana, tunamtaka Diamond Platnumz yule wa kimataifa. Tunamtaka Diamond Platnumz aliyetuahidi kuna makolabo mengi yanakuja. Tunamtaka Diamond Platnumz yule ambaye alituahidi kuna album bora inakuja kuchukua Grammy. Tunamtaka Diamond Platnumz aliyetuahidi kuna makolabo na kina Wizkid mpaka leo hayajatoka hata moja. Kwa maana yake wamechukua mabango na kwenda pale kwenye ofisi za Wasafi na kuanza ku shout hivyo kwamba tunamtaka Diamond Platnumz wetu wa kimataifa.
Ndio.
Diamond wa kimataifa tumuoni.
Nyie mnataka muone Diamond wa aina ipi?
Diamond wa kimataifa ambaye alikuwa na cooperate na watu wa nje kama Nigeria, walikuwa wanamuogopa. Sasa hivi Diamond ukimwangalia hayupo tena kimataifa.
Amepoa sana. Amepoa mno.
Zuena yatapita ni ngoma ambazo haziwezi kufika kimataifa.
Hatujamzoea sana, hatujamzoea hivyo. Hatujamzoea hivi.
Hatujamzoea.
Kiufupi hatujamzoea hivi Chibu. Chibu ni wa kimataifa. Tunamtaka Diamond wa zamani. Hatumtaki Diamond sasa hivi.
Ndio.
Ametulaza njaa sana. Mashabiki wetu tuna njaa ya muziki wake. Tuna njaa na albamu.
Sana.
Tuna njaa na albamu.
Sana.
Tunataka mziki wa kimataifa, tunataka mziki wa kimataifa.
Kwa kipi kifanyike?
Diamond apunguze uongo wa kutudanganya Insta story kila siku ataachia ngoma achi. Tunakumbuka juzi alikuwa anaenda kufanya show Canada, akasema ataachia ngoma usiku, hajatoa mpaka leo. Tumeona kolabo nyingi za kimataifa, wakina Liz Alpha, wakina Saleh, ziko wapi hizo kolabo?
Imetuma.
Mbona tuzioni? Tunasubiria album, album mbona haifiki?
Ndio.
Anaachia lini ngoma?
Tunahitaji kumuona
Tunataka kimataifa.
Tunataka kimataifa.
Simba, Chibu, Dangote, Simba, Chibu, Simba, Dangote, Simba, Simba, Chibu, Chibu.
Tunataka kimataifa. Tunataka kimataifa. Tunataka kimataifa. Tunataka kimataifa. Tunataka kimataifa. Tunataka.
Sasa Mwijaku amekuja na kusema kwamba onyo kwa vijana wa hovyo kama hawa, na waonya mwanzo na mwisho. Anasema wasikilize hawa wapumbavu na mabango yao. Mnalazimisha mtu ambaye uwezo wake umeshakwisha kisanaa ili iweje? Ifika hatua hawa vijana wa hovyo kama hawa wapelekwe jeshini huko, wakasaidie kazi za mapishi pamoja na uvuvi. Mwambino ameshafeli kimuziki na amekiri mwenyewe kuwa Konde na King wana uwezo mkubwa zaidi yake. Sasa mnataka yeye afanyeje? Mwambino ameamua kuwa nyuma ya Sheikh Mansuri. Ni jambo zuri alilolichagua na kuigiza, kwamba la kuigiza. Mnataka endelee kuimba, sasa ataimba nini? Acheni kulazimisha vitu ambavyo vipo nje ya uwezo wa mtu. Mtasababisha apate msongo wa mawazo, mwisho aje kujinyonga bure bila sababu. Mwacheni mwananchi aishi maisha yake ya Sheikh Mansuri na aendelee kuigiza vizuri tu. Baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba huyu akaja akasema kwamba muziki ni biashara tena, Papa Simba kaza hivi hivi mpaka ukija kuachia magoma wapagawe wenyewe. Yule Kokos alisema kila wiki atakuwa anaachia nyimbo, aachie sasa. Msanii lazima ujue kujilinda, Papa D, na kuunga mkono na mguu. Akaja akasema yani muda anaachia back to back na Ali anaachia nyimbo mbili kwa mwaka. Mkasema Alikiba kaishiwa. Nao mnasema mengine, wakati Alikiba anasema msanii ili uishi muda mrefu unatakiwa uache watu wa kumisi. Nyie mlitaka kumponda Alikiba, leo yamekuwa hayo, kwamba nyie mlikuwa mnamponda Alikiba, anasema leo yamekuwa hayo. Du. Mwingine pia akaja akasema kwamba mwanzo nilitamani nikikuona nikupige hata kibao, kumbe upo kikazi, unajifanya unaponda kitu, kumbe ndo unavyosapoti. Anasema Mwijaku mimi nakukubali sana. So hapa anasema Mwijaku bwana, huyu hapa anasema alikuwa nadhania ni mnafiki, lakini kumbe anakuwa anaponda kitu, kumbe ndo anakipromote. Akaja akasema kwamba we mpumbavu wewe, alokuambia jeshini kuna wavuvi na wapishi ni nani? Huyu akaja akasema kwamba kumekucha na makucha yake. Mwingine pia akaja akasema hivi ni kweli mimi na uzuri wangu wote bado nitafute followers kwa tochi? Mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema mbona wewe chawa kuliko hao, wewe na hao bora hao.
kuliko wewe. Wewe ndo unatakiwa upelekwe jeshini tupu huko, ukasafishe vyoo. Kwa sababu kwamba wewe ndo umeenda unlawful. Kwamba wewe ndo umeenda unlawful assembly ili kumdhihaki Diamond Platnumz. Akaja akasema asante kwa kusapoti hilo jambo Mwijaku. Una kitu na utafika mbali. Japo kusapoti kwako ni kama unaponda. Akaja akasema Mwijaku pambana hivyo hivyo mpaka hawa pia wapate uchawa. Akaja akasema kweli kuna muda huwa unawashwa kweli kweli. Anasema kwamba inavyoonekana wewe tumelizia kuwa mke mdogo wa Diamond Platnumz. Huyo akaja akasema kwamba una content ya kuandika Mwijaku, utafika mbali. Mwingine pia akaja akasema kaka Mwijaku kongole kwanza, uko poa sana ndugu yangu. Au vijana unaowaona hapo ni mazao ya kazi yako, wamekuwa inspired na wamevutiwa sana na uchawa wako, ndio maana na wao wameona ni vyema kuwa vyawa. Anasema kaka Mwijaku ashike mkono, waelekeze msingi wa kuwa vyawa, usiwakashifu. Anasema wanakuangalia wewe kama mentor. Anasema so tafadhali naomba washike mkono. Huyu akaja akasema hapo kwenye vyawa hapo sasa du. Huyu akaja akasema kwamba kidonda ulichopata bado kinakuwasha. Anasema sisi tuko busy na DP Words, wewe unatuletea Ufilipino hapa. Anasema huyu akaja akasema si ndo hapo sasa. Wanawaza mziki huku wanauzwa. Wanawaza mziki huku wanauzwa. Okay. Huyu akaja akasema kwamba mbona hawa wametumwa kabisa. Hata kwa kuangalia tu sura zao zinaonekana wametumwa kabisa. Huyu akaja akasema uko vizuri sana na umewaza vizuri, hata mimi nimeliona hilo ni kama wametumwa. Huyu akaja akasema nahisi hawa watu ni wewe umewarekodi na kuwapa cha kuongea. Huyu akaja akasema Mwijaku hana akili, anaweza kuwarekodi mwenyewe kweli kabisa. Huyu akaja akasema korabo zake na Wizkid mpaka leo hakuna hata moja. Imetoka kusema kwamba imetoka kusema ukweli tumechoka. Okay, sawa. Okay, kolabo zake na Wizkid mpaka leo hakuna hata moja imetoka. Kweli kusema ukweli tumechoka. Kwa sasa kwamba mbona masuala ya dini hamweki mabango hivyo jamani? Akaja akasema kijana ameaga kijijini kwao anaenda kutafuta maisha, alafu namkuta hapo na bango lake. Vijana wa aina hii hawana mchango wowote kwenye taifa, inabidi ni kufukuzwa na kuwekwa ndani ili wajifunze huko, angalau waweze kulima mashamba ya kusaidia nchi isipate njaa. Akaja akasema hao wamelipwa hao. Kwa sababu kwamba mziki ni biashara, tena Papa Simba Diamond Platnumz kaza hivi hivi mpaka kwamba mpaka kumizi ukija kuachia magoma wapagawe. Yule Kokos alisema kila wiki anaachia nyimbo, sasa achie sasa. Msanii ni lazima ujilinde Papa D na kuunga mkono kabisa. Anasema endelea hivyo hivyo kuvunga ili utakapoachia magoma wapagawe.